Kwa Yanga msimu huu hawezi kuwa mabingwa.
Labda ubingwa unatoka hapo.
Ikitokea Yanga amechukua mabingwa.
Hawezi kuchukua ubingwa tukitokea bwana.
Sio unasema kila kitu kinawezekana.
Kaka, acha kuchekesha watu bwana ambao tumenuna bwana. Game approach nzuri. Tactically kushinda mchezo. Na ndio maana unaona counter attack to press. 2 counter attack to press. 2 shot on target na ndio zimezaa 2 goals. Sio lazima. Yaani mimi nisafiri nyuma mwiko wewe. Kaka, hivi unajua nyuma mwiko wewe? Mwenyekiti wangu wa bodi Mohamed Dewji Mo, wajumbe wa bodi na watendaji wengine wote, nawaambia, nawapa rai, chonde chonde, nawaombeni viongozi wangu, msije mkalifanya hili, tutajutia maisha yetu yote.
Bana, mjadala uliopo kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, ukizunguka mtandaoni ni kuhusiana na safari yenu ya kuelekea Algeria ambako mna mchezo dhidi ya Constantine ambao wao kwenye mchezo hii ya awali ama group stage mchezo wa kwanza wamecheza dhidi ya CS Sfaxien na wameshinda kwa goli 1-0 ugenini wa moto Warabu. Lakini gumzo kubwa ni namna ambavyo safari hii ilivyokaa, kwa maana kwamba Young Africans wao wana mchezo Algeria pale siku ya tarehe 7 dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya Algeria kwa maana ya MC Alger. Lakini Simba tarehe 8 mtacheza dhidi ya Constantine. Sasa wadau wanataka na wanaishauri serikali kwamba itoe ndege ambayo itawabeba nyinyi wote kwa pamoja.
Hiyo haiwezekani yani.
Kwa nini haiwezekani?
Tupande ndege moja na nyuma mwiko haiwezekani. Hivyo vitu havipo, msiwasituletee siasa kwenye masuala ya mpira miguu.
Lakini serikali ndio inataka kufanya hivyo.
Wapi umesema? Serikali gani imesema?
Ndio watu wanajadili, nadhani wao mwenyewe mshaona watu
Serikali haijasema hivyo, wao ni watu. Tena watu wenyewe ni wachambuzi mchongo mchwara hao.
Sawa. Sawa, si ndio mwisho wa siku likipitishwa.
Sisi hatutaki hizo habari wewe masuala. Hatutaki hizo habari masuala. Wewe unataka nyinyi nyuma mwiko la Simba wakapanda ndege moja.
Likipitishwa kwamba muende kwa ndege moja.
Sisi hatutaki pisha nani?
Utaki vipi?
Lipitishwe na nani?
Serikali inaamua kwamba tuna
Kwani ni lazima? Ni lazima? Ha! Kaka ni lazima.
si safari kwamba wote mnaelekea na Algeria she.
Na kuuliza swali ni lazima? Sio lazima. Yaani mimi nisafiri nyuma mwiko wewe. Kaka, hivi unajua nyuma mwiko wewe?
Sasa wana nini? Si watani zenu wale.
Walivyo na hujuma nyuma mwiko hawakawi kupaka.
Kukupaka nini?
Kupaka gundu sishinde. Nyuma mwiko
Kwamba
hawakawi kupaka gundu ili kila ukifika golini ukose goli. Viongozi wangu hiki msifanye cha maswala kwamba waweze kuchangia ndege. Na nasema mwenyekiti wangu Mangungu, mwenyekiti wangu mwenyekiti wangu wa Simba Mheshimiwa Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wangu wa bodi Mohamed Dewji Mo, wajumbe wa bodi na watendaji wengine wote, nawaambia, nawapa rai, chonde chonde, nawaombeni viongozi wangu, msije mkalifanya hili, tutajutia maisha yetu yote.
unampa ujumbe.
Safirini kwa ndege yenu, nyuma mwiko waende kivyao na sisi tuende kivyetu, kila mmoja akapambane na hali yake. Hakunaga urafiki kwenye mashindano ya nyuma mwiko.
Nakumbuka ile kauli ya rais wa TFF alisema kwamba mashindano ya kimataifa ni uzalendo na tuzisapoti Simba na kwamba siku jezi mechi ya Simba tutavaa jezi ya Simba, mechi ya Yanga tutavaa jezi ya
Sasa huyo si rais. Rais yeye ni haki yake.
kwa kwamba mechi ya Simba tutavaa jezi ya Simba, mechi ya Yanga tutavaa jezi
Huyo rais wa TFF ni haki yake kwa sababu vilabu vyote ni vya kwake. Lakini mimi mtu wa Simba Sports Club nishabikie Yanga mimi ikicheza na timu ya kimataifa? Ah, uongo, sikudanganye. Ndio maana juzi baada ya kupigwa gongo mbili za kudhalilishwa pale Benjamin Mkapa nilicheka sana.
nani kapigwa gongome?
Si Yanga, kwani una habari hiyo?
Alafu kwanza kwa huo mchezo kwa namna wewe ulivyotazama tulikuwa tujazungumza kiufundi kwamba Yanga walizidiwa au ni hali ambayo inaweza kutokea mchezoni isipokuwa makini unajikuta umefungwa, lakini Yanga bado walikuwa wamedominate mchezo.
Walizidiwa Yanga mbinu za kushinda mchezo. Tactical approach walizidiwa. Yanga wanataka kucheza mpira wa kufurahisha mashabiki wao. Pa, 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 pa. Unaelewa? Kufurahisha mashabiki. Hawakuja na game plan ya kushinda mchezo. Wale watu walikuja na game plan ya kushinda mchezo. Ni sawa na mwanafunzi anayesoma sana, anakesha darasani anasoma mpaka saa 6 za usiku, saa 8 halali, alafu anafeli mtihani. Ila kuna jomba fulani yeye kwenye michezo anacheza mpira, anashiriki mtaani, yupo ni mzuraji, Darasani anahudhuria muda vipindi vya kawaida na hasomi sana, anasoma zake kidogo tu mpaka saa 2 kalala. Lakini pepa likija na A ya hesabu, A plus. Ana A ya biology, A plus. Ana A ya chemistry, A ya physics. Nini? Anajua nini cha kufanya, asome wapi, maeneo gani ambako mtihani unatungwa. Ndio sawa na Yanga. Walifeli kwenye game approach tactically. Nini cha kufanya ili waweze kufanikiwa. Unaelewa? Kwa hiyo wakacheza mpira ambao wameuzoea. Wakataka kuleta zile hesabu zao za Memkwa na QT, wakataka kuzileta hapa kwenye pepa ya NECTA form 6 na chuo kikuu. Utafeli tu. Vizuri. Kwa hiyo wakaja na mchezo wao pa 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 si babaka si pa si kadidia dia mdakamishale. Mwisho wa siku akaadhibiwa kwa watu ambao walikuja na game time nzuri, game approach nzuri, tactically kushinda mchezo. Na ndio maana unaona counter attack to press, two counter attack to press, two shot on target, na ndio zimezaa two goals. Umeelewa? Mmoja kwenye pace ya wide ya kulia akaikokota Adam Kurubari kwenye wide space ya inner half space akaitumia vizuri, akaingia katikati akamrotate Babaka akascore bonge moja ya goli. Ya mwisho wameshambuliwa, wapo kwenye eneo lao la box, manake 14 zone au 15 zone, kwenye eneo la nyuma la uzuiaji. Center back wote wako nyuma wa Al Hilal Omdurman. Wao Yanga wamepress, wako mbele. Wabakiza watu hawa wawili kwenye eneo lao la mwisho, kwenye deep kwenye circle of arc katikati ya uwanja. Wale jamaa wanachukua mpira wanapiga counter attack to press kwenda kwenye wide space ya kushoto. Jamaa ana driver, ana driver, ana driver, anamwangalia golikipa alivyokaa, ana score. Wow, what a goal, what a moment. Kwa hiyo niseme kwamba walifungwa kwa sababu walizidiwa mbinu ya mchezo, namna gani ya kushinda mchezo siku ile. Kwa hiyo kimsingi Yanga anapaswa kujifunza kwa Simba kwa kila kitu, namna ya kucheza mechi za kimataifa. Ndio maana jana sisi hatujacheza soka ya kumfurahisha mtu, tumeenda kushinda. Unaelewa? Simba jana ingeingia kwenda kufurahisha mtu, ianze tu pa pa pa, ingefungwa.
Moment au nyakati ambazo anazipitia Stephane Aziz Ki kwa mchezaji kiufundi, anapopitia nyakati kama zile, hatua gani hasa ambazo zinatakiwa zichukuliwe na inaweza ikamchukua muda gani ili kurudi kwenye fomu yake ambayo tumemzoea kila siku?
Kwanza anatakiwa apatikane watu wa kumcancel, apate counseling nzuri, makansela wazuri ambao wanaweza wakamfanyia psychological treatment. Aziz Ki saizi moment anayopitia kuna kitu tunaita psychological disease, anaumwa kisaikolojia, unaelewa? Kwa kama yeye anaumwa kisaikolojia, maana yake should be treated psychologically. Kwa lazima apate good counselor ambaye anaweza kumtreat psychologically, unaelewa? Hiyo moja. Pili, anatakiwa aepukane na social media, kwa sababu Aziz Ki anapata pressure kwenye social media, anakuwa induced kwenye social media, unaelewa? Kwa kama anakuwa induced kwenye social media, maana yake ndio pressure kubwa ilipo jengewa kwenye social media. Kwa lazima I escape from social media.
Kwa hiyo ikiwezekana ni kama ambavyo kuna mchezaji wa klabu moja ya Uingereza kama so ambaye aliamua kabisa kufunga hata akaunti yake ya Instagram.
Sancho. Yeah, unajua kuna kipindi fulani mimi hapa katikati nilishambuliwa sana mtandaoni, kama unakumbuka. Kama una ngozi ngumu kama ya kwangu, unaweza ukajiua, ukajipa sumu ukafa. Sababu kila ukiamka unashambuliwa wewe. Kila ukipost comment chafu unatukana unafanyaje? Kama huna roho ngumu kama nilionao mimi Dr. Mohamed Hamis, you can die at a second. Unaelewa zuri? Kwa hiyo hata Aziz Ki inatakiwa ndio stage za yeye kumrudisha kwenye eneo ambayo kwenye situation ambayo anayo. Social media imemzidi na yeye anaingia huko anakutana na vitu ambavyo sio vizuri kwake, wanamuandamine, wanamharass, wanamfanyaje. Lakini pia saikolojia yake haiko vizuri. Lazima apate washauri wazuri na madaktari wameweza kumwambia kwamba calm down, moment ambayo unapitia mastaa wengi wakubwa duniani wao wanapitia. Kama hicho kinafanyika anaweza kurudi kwenye mfumo ambao anao, lakini so far mpaka dakika hii ni kiraza tu kama vilaza wengine na
Kwa hiyo hiyo unazungumza hapo kitaalamu yani.
kitaalamu. Kwa hiyo
Na inaweza ikachukua muda gani sasa mchezaji akipitia changamoto kama zile kurudi kwenye ubora wake? Maana issue sio kushuka kiwango, issue lini atarudi kwenye hali yake ya kawaida.
miezi 2 mpaka 3 hadi miezi 6 anaweza ka recover kama kuna situation
Una maana ya kwamba huenda tukamshuhudia Aziz Ki kwenye msimu huu mzima asionyeshe kitu chochote.
kabisa, na anaweza hata kufunga asifunge. Nikupe mfano, tunaona kuna mchezaji kama Moses Phiri.
Moses Phiri.
Baada alishapitia kipindi kama hicho, baadaye akawa anarudi taratibu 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 taratibu, baadaye akagain momentum, unaelewa.
Yeah, sure.
Kwa Kwa hata huyu naye pia moment anayopitia anaweza akarecover baadaye akarudi kwenye.
Na kwa wale wanaosema kwamba labda tuzunguke tupite kwenye mambo yetu.
Angalia Fernando, angalia Fernando Torres. Torres unamjua? Fernando Torres.
Fernando Torres.
Yes, alipotoka Liverpool akiwa kule top top performer, top top class, kama mmoja wa washambuliaji hatari duniani, alikwenda Chelsea akakutana na situation kama hii. Unanielewa? Ikabidi arudi kwenye psychological. Akapewa karibia miezi 6 ili akae sawa, na baadaye alipokaa sawa Atletico Madrid wakamchukua mchezaji wao. Si unakumbuka? Yes, kwa hata huyu Aziz Ki akifuata huo ushauri wangu wa kitaalamu anaweza karejea, ingawa sasa hivi bado mpaka tuchukue kombe mwaka kesho anaweza karejea.
Msimu huu.
Msimu huu hawezi kufanya chochote Aziz Ki.
Kwa Yanga msimu huu hawezi kuwa mabingwa.
Labda ubingwa ndio hapo.
Ikitokea Yanga amechukua mabingwa.
Hawezi kuchukua ubingwa tukitokea bwana.
Si unasema kila kitu kinawezekana.
Kaka acha kuchekesha watu bwana, ambao tumenuna bwana. Kuchekesha watu, Yanga achukue ubingwa.
Wewe umemwacha point ngapi?
Point 3.
Point 3.
Yeye ana 25, ana 24, point 4. Ana 24, mimi na 28. Kwa hiyo akishinda mechi ya kesho kutwa Jumamosi, tutakuwa tumemwacha point 1.